Asubuhi. Kama ambavyo ameanza kuongea Clifford Ndimbo, tumekuwa na ligi ya wanawake toka 2016. Kwa wenye kumbukumbu wanatambua tulianza kwa kucheza katika vituo, lakini kuanzia msimu wa 17 ligi hii ikaanza kuchezwa nyumbani na ugenini. Imekuwa ni ligi yenye mafanikio, mwamko wa soka la wanawake umekuwa ni kubwa, ikapelekea pia kuanzishwa kwa ligi daraja la kwanza la wanawake, imepelekea pia kuanzishwa ligi ya mabingwa wa mikoa wanawake. Kwa hiyo unaweza ukaona mpira wa wanawake kwa hii miaka mitano umekuwa ukifanya vizuri na mwamko umekuwa ni mkubwa, lakini pia umeweza kuwatosheleza wachezaji ambao wanacheza mashindano haya, kwani wametoka kucheza mpira wa ridhaa na sasa wanalipwa. Kwa hiyo ni maendeleo, na kwetu sisi kama TFF ni hatua kubwa tumepiga kutoka kujitolea mpaka kucheza kama ajira rasmi, na ndio maana tumevutia wachezaji kutoka mataifa mbalimbali wanakuja kucheza mpira wa wanawake katika nchi yetu. Hii ni kwamba ligi yetu imeendelea kuwa bora, lakini na timu za taifa zimeendelea kuboreka. Mmeona kwa misimu miwili tumekuwa mabingwa wa ukanda wa kwetu wa CECAFA, na timu zetu zote zimeenda kushiriki fainali za mataifa, fainali za ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake mwaka jana Morocco na mwaka huu Ivory Coast. Kwa hiyo kwetu sisi haya ni mafanikio makubwa kwamba kuona ligi ambayo tunaisimamia imeendelea kuwa bora, na kama ambavyo umekuwa ni mkakati wa TFF kila mwaka ni kufanya maboresho. Kwa hiyo msimu huu kwa mara ya kwanza tutakuwa na ngao ya jamii ya ligi kwa ajili ya wanawake. Kama unavyotambua miaka yote tumekuwa na ngao ya jamii kwa upande wa wanaume ambayo imekuwa inakutanisha bingwa wa ligi na bingwa wa kombe la FA, lakini msimu huu tulibadilisha kanuni zetu na ikawa inashirikisha timu nne. Nyie ni mashuhuda, kwa wanaume ilichezwa Tanga, ikachukua timu tatu za juu na bingwa wa FA. Kwa hiyo ilimkuta bingwa wa FA pia ni sehemu ya zile timu nne bora, kwa hiyo ndio maana zilishiriki timu nne. Kwa hiyo kwa upande wa wanawake pia msimu huu tumekuwa na hiyo ngao ya jamii kwa wanawake. Tarehe zake tulikwisha zitangaza kwamba tarehe 9 Disemba tutakuwa na michezo miwili na fainali zake zitakuwa ni tarehe 12. Michezo hii itachezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi siku ya tarehe 9, tukiwa na timu nne ambazo zinashiriki michuano hii. Tuna JKT Tanzania, JKT Queens ambao wao ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake. Walioshika nafasi ya pili walikuwa ni Simba Queens, walioshika nafasi ya tatu walikuwa ni Fountain Gate Princess ya Dodoma, na wanne walikuwa ni Yanga Princess. Kwa timu nne hizi ndio zitacheza hii ngao ya jamii. Kwa hiyo mchezo wa kwanza kama kwenye ratiba unavyoonekana ni JKT atacheza dhidi ya Fountain Gate, na mchezo wa pili siku hiyo utakuwa ni Simba Queens dhidi ya Yanga Princess. Kwa hiyo baada ya kuwa na michezo hiyo, shirikisho lilifanya jitihada na hatimaye tumepata partner wa kushirikiana naye katika michezo hii ya ngao ya jamii. Kama unavyotambua, tumekuwa tukitafuta wadhamini na washirika mbalimbali kuona kwamba tunaendelea kuboresha mashindano yetu, na nimeshaelezea toka ligi ilivyoanza kwa katika maisha gani na hapa tulipofikia. Kwa hiyo Vodacom watakuwa ndio mdhamini mkuu wa ngao ya jamii kwa upande wa wanawake, na baadaye Anet atatutajia details na taratibu zingine. Kwa hiyo tunamkaribisha Vodacom kwa sehemu hii, na iwe ni chachu kwa timu hizi za ligi kuu ya wanawake na zinginezo kuona kwamba TFF inaendelea kufanya jitihada kuona kwamba tunapata washirika na wadhamini ambao watakuja kuchip in na kuona kwamba tunafanya vizuri na mashindano yetu yanakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo patakuwa na zawadi watazitangaza wenyewe na huduma zingine ambazo zitapatikana katika pakeji hiyo, lakini rai yangu ni kwamba timu zote zijiandae kuona zinafanya vizuri. Tunatarajia takuwa na michezo mizuri sana na timu zote zipo katika viwango vizuri sana tumeona, na tuwakaribishe pia wakazi wa jiji la Dar es Salaam na mikoa jirani. Azam Complex Jumamosi ni siku ya mapumziko ya kitaifa, siku ya uhuru. Kwa baada ya kusherehekea sikukuu za uhuru jioni, wasogee katika uwanja ule wa Azam ili kuweza kupata burudani hii ambayo tunasema kwetu sisi katika ukanda wa kwetu ndio nchi ambayo tunacheza ligi ya wanawake nyumbani na ugenini, wengine wanacheza vituoni. Kwa hiyo sisi sasa tumesogea mbali zaidi. Kwa hiyo kumpata Vodacom Katika Ngao ya Jamii kwetu ni faraja kubwa, na tuna imani anachokwenda kukitoa kukiwekeza kitaendelea kuongeza hamasa kwa timu hizi ambazo zinashiriki na itapelekea ligi ambayo inakwenda kuanza Disemba 2021 huko, kila timu ipambane mwakani ili kuweza kuwa top 4, wapate fursa ya kuja kucheza katika Ngao ya Jamii. Kwa hiyo nitakuelezea hayo kwa ufupi kabla ya kurudisha utaratibu kwako.